Fanya mambo mengi hadi nashindwa kuelezea.
Kweli baba alimsapoti yule kijana milioni 1. Kweli nilisikia raha kinyama.
Ndio.
Honorable Jodevi, balozi wa amani.
Anapenda watu wote, ndio. Hapendi kuona watu wakihangaika kabisa.
Kwa kipindi kirefu, Nabii Mkuu Mheshimiwa Dr. GeorDavie, balozi wa amani, amekuwa ni mtu aliyeamini katika kutoa shukrani, na unapotoa unarudishiwa na kuzidishiwa.
Kusema ukweli, namshukuru Mungu kwa sababu kuanzia Januari nimesapoti mambo mbalimbali, watu mbalimbali. Kuanzia Januari mpaka tarehe 30 mwezi wa 6, jumla ya shilingi bilioni 1 na milioni 56 na point.
Kutoa ni pale unapojitoa wewe na mali zako, ndipo unatoa kweli. Tunaye Nabii Mkuu, mfano bora wa mtoaji anayetoa bila kuhofia kuwa anaweza kuvihitaji kesho.
Kwa hiyo namshukuru Mungu, sifa na utukufu kwa Yesu Kristo. Imekuwa ni kiu yangu kuona watu wanajikwamua kutoka kwenye matatizo mbalimbali yanayowakabili, nikijua ya kwamba sisi wote tulikuwa na matatizo ya aina moja ama nyingine kwenye maisha.
Wengi wetu ni ngumu kutoa kidogo tu katika vile tulivyobarikiwa, na kuna baba yetu Nabii Mkuu ambaye hutoa bila kuchoka, muumini wa kweli katika fadhila za maisha, na hazina yake daima haiwezi kuwa tupu.
Kama mimi ninavyotoa kwa moyo wa kupenda, sidhani kama mimi ndo nimejaliwa moyo wa kupenda halafu wengine hawajajaliwa. Hapana, kila mtu, ukitaka kujua kwamba umejaliwa moyo wa kupenda, umewahi kumpenda mtu? Kama umewahi, basi una moyo wa nini? Wa kupenda. Kama unao moyo wa kupenda, apply huo moyo kwenye kutoa pia, sawa?
Baba anayetoa kwa furaha, na furaha na mafanikio yetu sisi watoto wake ndiyo malipo yake. Amedumu kutoa bila uchungu wala maumivu. Siku zote anatabasamu na kuwa na furaha.
Lakini nataka muelewe jambo moja, kutoa ni moyo. Mimi sijatoa bilioni 1 na point kwa mara moja. Nimetoa kidogo kidogo, hatua kwa hatua. Kutoa ni moyo, lakini ningeweza kuweka hizo hela benki nikawa naziangalia tu, nikajumlisha na zingine, nikanunua ndege, nikanunua kitu chochote, nikastarehe, nikawa nakunywa soda kwenye ndege huku napiga picha na selfie, alafu na post. Kwani ingekuwaje? Lakini nimesaidia watu wa kaliba mbalimbali, watu wenye shida mbalimbali, na hiyo kwangu inatosha kuishi duniani.
Kupitia mikono yake watu wengi wananufaika, na kupitia kinywa chake Mungu anazungumza nasi. Uwepo wake kwetu wana wa karne hii ya sasa ni furaha na tabasamu duniani.
Kuwasaidia wafanyabiashara wadogo wadogo kwenye soko la Samunge.
Amewasaidia wafanyabiashara wadogo wadogo kwenye soko la Samunge.
Kuna kijana mmoja alitoka Dar. Alikuwa amejichora chora nini? Kwa sababu tunajua baba nini, kwa hiyo ni ile alikuwa amejichora chora, amejiandika upendo nini.
Ndio.
Baba akamuona. Na kwa upendo wa baba akamweleza baba ametoka Dar, mtu hajaoga yenyewe kwenye treni.
Kwa mguu Kwenye treni.
Baba akaamua kumsapoti.
Nakupenda sana. Nimekuja na treni.
Treni?
Nimekuja na treni na Kutoka Dar, na nimekuja kifua wazi hivi hivi.
Kutoka Dar?
Sijavaa nguo hapa, nilipanda treni toka Ijumaa, nilifika jana mchana, kwa hiyo na siku ya tatu na hizi rangi na sijaoga wala sijavaa nguo.
Baba ametufundisha siri kubwa ya mafanikio, kwamba tunapotoa ndipo tunapopata na kuongezewa. Mara nyingi tunasema Ningetoa, lakini kwa wale wanaostahili tu. Baba yeye anatoa bila kujali dini, rangi, kabila wala undugu. Kama miti ya bustani inavyotoa hewa safi bila kuchagua.
Nadhani kituo kimenigusa. Nitakifikiria. Nitakifikiria zaidi. Nitakifikiria zaidi na nitasupport zaidi. Yes. Kwa hiyo taarifa mtaipata kupitia balozi wangu.
Kwa maana hiyo basi, nasi tunastahili kuwa watoaji kama alivyo Baba. Maana yeye ndiye shahidi mkuu kwamba kutoa kunaleta baraka maishani.
Kiukweli baba anastahili zawadi kwa sababu anajitoa sana. Alafu nabii wa kweli sio lazima tu maombi. Utaombeaje upate gari?
Unaombeaje upate dinga?
Yaani unaambiwa pokea gari asena kwamba hujafanya kazi. Lakini baba anakuombea anakupa na mtaji.
Unaona bwana?
Niongeze gari litatokea kwenye huo mtaji.
Ndio.
Baba.
Tunapaswa kushukuru na kusherekea uwepo wa zawadi hii tuliyopewa na Mungu. Tujiunganishe naye kupitia tulivyo navyo ili kuinuka pamoja na mtoaji mkuu, tuweze kupandishwa viwango na Mungu wake.
Kubwa takatifu
Ndio.
ni Samunge.
Samunge amefanya nini pale?
Ametoa msaada 100 million.
Milioni 100 ametoa pale Samunge, si ndio?
And after
Ndio. Jambo la pili,
msaada wa kusapota.
Sapoti
Somebody.
Nani?
Wengi.
Watu mbalimbali amewapa mitaji, bajaji, pikipiki pia amekutoa, si ndio?
Bajaji,
Magari, ndio.
Career, and each and the other, lot of
A lot of it.
Tarehe 22 mwezi huu wa 10 itakuwa ni siku kuu ya adhimisho la zawadi ya Nabii Mkuu. Siku hiyo tutasherehekea kwa kumpa baba yetu zawadi, chakula, shukrani na pongezi.
Kwa hiyo kwamba baba tunakukubali mbaya yenyewe, kwa vijana tunatimba hapo chati mbio mbio kuja kupokea huo upako mwendo wa ngini.
Na zawadi unamletea, umletee zawadi.
Bala uhakika yenyewe tarehe 22 hiyo zawadi si hapo. Uhakika tunatimba yenyewe wajuba.
Ni siku ya adhimisho la zawadi ya Nabii Mkuu siku ya tarehe 22 ya mwezi wa 10 mwaka 2023.
Nabii Mkuu, zawadi yetu. Nabii Mkuu, tunu yetu.